Baada ya kifo chako ni aidha uende mbinguni au motoni kuzimu. Kwa hiyo maisha yako mema ndio watakaoamua kama uende mbinguni au kuzimu. Tubuni basi leo, mgeukeni muumba wenu. Pengine kwako wewe ni mke wa pili, ukaacha mke wako wa kwanza ukaoa tena, wewe ni uzinzi, na usipoacha mbingu hauwezi kuingia. Tubuni basi leo, kwa sababu ni saa ya wokovu, ni saa kutubu na kumrejelea Mungu wenu. Rejeeni kwa Mungu wenu basi leo, mkacheni mizimu ya Kisukuma, mkacheni umbea wa Sengerema, njooni kwa Yesu. Wanawake, acheni kuvaa vimini na suruali kwa wanaume. Mnavaa vazi la kiume wanawake, suruali ni vazi la kiume, si la kike. Hata kama unasali mwanamke unavaa suruali au kimini, hata kama unasali, sikia, baada ya kifo chako mbingu haiwezi kuingia. Tubuni basi leo, rejeeni kwa Mungu leo, kwa maana hapana njia nyingine ya kufika mbinguni, lakini ni Yesu peke yake. Yesu Kristo, yeye ndiye njia, uzima na kweli. Hapana wokovu kwa mwingine, sio kwa ala au mtoto ule, ni Yesu peke yake. Hakuna ukombozi kwa Maria Bikira, ni kwa Yesu peke yake aliye hai. Tubuni basi leo, mkaache maasi, rejeeni kwa Mungu wa damu. Hii ni saa neema, ni saa ya wokovu. Tubu dhambi, tubu umbea, uzinzi. Umeolewa mke wa pili, ukaacha mke wako wa kwanza, ukaolewa tena. Nikwambia hata kama unasali, usipooleka mke wako wa kwanza, mbingu haiwezi kuingia. Vijana mko hapa, mnapiga punyeto, wajichua, hujaolewa, unavua chupi, ni kwamba usipoacha uzinzi, mbingu haiwezi kuingia. Hata kama unasali, wewe mwanakwaya nani? Wewe pasi, ni kwamba rejeeni kwa Mungu katika haki na kweli. Hii ni saa ya wokovu, ni saa ya neema. Tubuni basi leo, rejeeni kwa Mwokozi Yesu, kwa sababu wokovu upo kwa Yesu peke yake. Hapana kama Yesu. Natabiri Yesu arudi muda wote, saa yote. Rejeeni kwa Mungu wa damu. Ipo siku utakufa. Kuna mbingu, kuna kuzimu ya moto. Chagueni hivi leo. Yupo Yesu mwenye uzima. Mpokeeni Yesu hivi leo.